Tuzungumzie performance ya Simba Sports Club. Tumeona Mwalimu Fadlu Davids juzi ameweza kufanya rotation ya kikosi kwa jinsi ambazo alivyoanza dhidi ya timu ya Stars, watu wakasema ni kwa sababu ni kombe la FA ndio maana ameanza na kikosi hiki.
Ujue vitu ujue unavizungumza wewe. Ni mchezaji wote waliosajiliwa na klabu ya Simba Sports Club wote wanafaa kucheza. Sema katika uchezaji kama wewe ulicheza mpira hivi utotoni, unajua kuna vitu ni changamoto vya kumuonesha kocha ndani ya kama mazoezi unavyofanya. Mazoezi unavyocheza wewe, changamoto unayomuonesha kocha kule mazoezini, na yeye ndo anaichukua ile changamoto ya kufanya wewe akupange kwenye mechi. Sasa kama wewe changamoto yako kwenye mazoezi unaonesha hafifu, hawezi akasema mtu akupange katika mechi, sababu hamna kitu unachomfanya wewe umlishe na yeye afanye yeye kukubagua akuweke. Sasa utavyojituma kwenye mazoezi unavyofanya, na yeye anajua moja kwa moja kumbe huyu mtu ana kitu fulani niwe naye. Na ndio vitu mifano anaifanya. Kama yule mtoto siku zote ulikuwa mlalamika kitu gani, kuna mazoezi fulani alofanya au kuna changamoto fulani kwenye mazoezi kocha alimpa, ndo akampanga na akatoa pasi, silipatikana bao.
Nani?
Eh?
Nani Sheikh?
Sasa wewe umjui. Wewe mwenyewe ulikuja hapa vivyo ukamzungumzia. Sio kwa unalalamika sana apangwe. Sasa hivyo vitu ni vipo katika uchezaji wa mpira. Kuna wakati unaweza kumuingiza mtu fulani unakuwa naye kikosi cha kwanza, unaweza ukamweka nje, ukamuingiza mwingine raundi ya kipindi kingine, mtu mechi ya kucheza, akaonesha kile kitu malisho yako akaona ukulizika, inabidi umtoe umweke mtu mwenye namba yake husika na akakulisha unavyotaka kocha, unastahili na dakika 90 unavyokuishia, unajua kabisa unachokipata ni kitu fulani.
Unasema kile kipigo cha ambacho jana kilichopigwa Coast Union wana Mangush ni kipigo ambacho kilikuwa cha Young Africans. Hivi kweli Sheikh Habibu?
Sijakuelewa.
Kile kipigo ambacho kilichopigwa jana
Coast alivyofungwa Coast kipigo kile kitu gani?
Coast Union wana Mangush. Ehe, ni kipigo ambacho kilikuwa cha Simba Sports Club. Ila wewe ulitoroka kijanja janja.
Sasa mimi siwezi kuizungumzia, pengine mtazamo wake, pengine alicheza mpira usiku.
Siku ya nani Sheikh?
Sasa pengine ndio mpira wake aliocheza. Sababu sasa nakwambia moja kwa moja kama mpira ule ndio kipigo alichofunga bao 3-1, kile ndio amfunge Simba. Na kweli katufunga. Sasa alikwenda akiwa na basi kule Bunju. Kachukua pointi 3. Sasa mimi nitabishana naye kitu gani? Alikwenda na basi katika uwanja wa Bunju na alisema anaenda kucheza na Simba. Kweli ukatazima na mtu na akili zako, klabu kubwa kama ile, na ujinga uliokuwa nao au kwa ubwege uliokuwa nao, kweli gari lako unajaza mafuta utokapo enda mpaka katika uwanja wa Simba, sijui ugeni wa wilaya Kinondoni uijui, hao walikopo na hamu ya kwenda kutembea kule kujua uwanja wa Simba kweli uwanja wanao, pengine kwa pengine vitu havijui kwa kila siku, sababu wao kila siku wanagombania pale Jangwani, nitajenga uwanja, nitajenga uwanja, na viongozi wanazidi kutoka tu.
So wamekufuata mtaani gari
Hao wale kwa na hamu ya kujua Simba je, wana uwanja kweli wa mazoezi? Ndio ushamba waliokuwa nao.
na basi wamekufuata Sheikh Habibu.
Sasa basi walifuata kwa watu taarifa kwa nani? Mimi TFF hakuniambia kama mimi ninacheza na Yanga Jumapili. Swala leo silijui. Sasa sijui wao mifano walipewa na nani wa kwenda kule kucheza Bunju na Simba.
Wanasema ulichungulia chungulia mtaani hivi.
Sasa kuchungulia mimi siwezi kuelewa.
Kama ulikuwa unasema unakufa hivi.
Hata uwezo ukafungua mlango bila kuchungulia, kama kufulu unaweka sehemu gani ufungue mlango. Sasa ukisema swala kuchungulia, pengine walichungulia wao kujua hilo swala, mimi siwezi kuelewa. Mimi natizama utaratibu unavyopangwa na mimi naenda kwa utaratibu.
Tumeona jana performance ya Maxi Mpia Nzengeli kwa jinsi vile alivyocheza jezi ya Coast Union. Wanasema Maxi Mpia Nzengeli alikuwa anawasubiria kwa hamu. Hatiki aibidi aiweke kwa upande wa Simba Sports Club, ila wana Mangush kawapatia goli mbili.
Sasa neno kulizungumzia masuala ya mchezaji wa Yanga mimi nitashindwa kujibu sababu mimi sio sijamwajiri yule kwangu. Mimi kwanza ukizungumzia masuala ya mchezaji wa Yanga siwezi kukupa comment yoyote kwa swala la Yanga. Mimi nazungumzia habari za Simba ndio tutakuwa na sahihi. Sababu ni mpenzi wa Simba Sports Club. Sasa siwezi kuniambia nimzungumzie swala la Yanga, mimi nakuwa ni tofauti. Sababu upinzani mimi na yeye nilikuwa nao ni upinzani na ni mtani wangu. Sasa siwezi kumpa comment yeye.
Yeah, mechi tumeangalia jana zile.
Ni vitu tofauti. Kuangalia japo ninaangalia, lakini sasa siwezi nikasema nimzungumzie yeye, mimi kwangu hainuhusu kitu.
Okay,
Kwa yule kocha kwanza wa timu gani?
Kocha wa Coast
Si wa Coast? Alitokea timu gani mara kwanza? Alitokea timu gani?
kafundisha Yanga, kafundisha pia Simba.
Na kadi anayo, sio kafundisha, paka kadi ya Yanga anayo. Sasa hapo tunaniambia jambo gani?
Kwa unadhihirisha kocha Yanga ni
We kuna sehemu sio za kuambia kama hapa Yanga anakuwa na mashindano, sio uniambie timu kama hiyo bwana wewe. Twende na mada zingine zilizokuwa na msikizo bwana.
okay, mzee Habibu, mpaka hivi sasa Ikangalombo anatupa asilimia ngapi kwa unavyomtazama?
Naam. Kangalombo sasa wa Yanga ndugu yangu, sasa mimi utanitajia habari ya Kangalombo mimi nitamjuaje bwana?
Lakini tunamuona
Mimi si mwenye. Mimi hata kumuona namuona tayari, sina kuona mwandishi wa habari kuja kunioje hapa. Hata kama dawa michezo, mimi sijamuona swala lote kwangu mimi la vitisho. Sasa sijui kama wewe kwa kuweka kutisha. Pengine hilo jina lake lilikuwa ni gumu kwa kweli kulitaja, lakini sio niambie kwa swala la kiwanjani.
ana mapafu ya mbwa.
Mapafu wa mbwa ujue kila mchezaji kwanza lazima apimwe ndio ajulikane afya yake inafaa kucheza kiwanjani.
Yule pengine kapimwa akaonekana pengine afya yake ya kukimbia na mpira.
Kwa jinsi Simba inavyocheza, Habibu, unaiona wapi Simba yako? Kwa maana Simba Sports Club kwa mchezo ambao unaofuata ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Dodoma Jiji Football Club siku ya kesho kutwa.
Mimi Simba hiyo siku tuliopangwa kukutana na Dodoma Jiji, Dodoma Jiji wajipange vizuri sana kutokana na maneno yao wanayozungumza. Sisi sasa hivi hatuzungumzi. Ni kitu cha kuzungumza, tunakwenda kutafuta pointi tatu na kuzungumza kanuni ya kusema ile timu tunaheshimu sababu ipo ligi daraja ya kwanza. Sasa swala pale tutavyoshinda ndio wengi mtakuja mtazungumzia kanuni yenu kusema si refa karibu mpira, refa kafanya vipi. Hayo ni maneno yenu sisi, lakini sisi tunakwenda pale ni yetu ni kupata pointi tatu, tuweke katika kibindoni na kujua kitu gani tunachokifanya tena, tutazame mechi nyingine inayokuja.
Performance ya Joshua Mutale watu wengi walikuwa wanamzungumzia sana katika dimba la KMC Complex dhidi ya Temu Stars. Performance ambayo hairidhishi, muda wote akikamata mpira anakuwa anaanguka. Je, kwa Mutale sahihi kuwepo Simba ama ondoke dirisha dogo?
Kuna dirisha dogo tena usajili. Sasa wewe unajua unaweza kuzungumza.
Simba wengi unambeza,
Mchezaji unajua anaweza kuwa kuna mechi fulani anaweza akacheza ikawa kwake kuamka vizuri na ikawa mechi ikawa kwake ikawa na mashaka, asifanye inavyostahili. Lakini siku nyingine zote kwa anacheza inavyostahili watu wampigi kelele.
wana Simba wengi mmekuwa hamuamini performance yake.
So, sio usiseme wote, sema kuna baadhi. Ukizungumzia wote ni swali vigumu. Hata kwenye familia babako kuna mwingine akasema mimi baba nampenda sana Juma. Kwa tuwe babako kwa kuzaa kwake kipindi kile anachokulea alikuweka wapi? Si mpo naye pamoja? Sisi mchezaji wote anayekuwa katika klabu ya Simba tupo naye pamoja. Sasa mwamko tokea mwanzo nilivyokuambia ni washabiki, kila mtu na mwamko wake na kinywa chake anavyotaka kukizungumza. Mimi Mutale sijaweza kumuona ni mbaya, sababu ni yupo na kuna vitu fulani anavifanya na vingine vipo. Kuna siku vile mtu anaweza akakosea, ni vipo vile vile.
Mtani anasema aleti timu uwanjani, dabi imeshaisha.
Nani wewe?
Young Africans aleti timu uwanjani, dabi imeshaisha tayari.
Aleti timu? Sasa kama sheria TFF anao yeye pale Jangwani, atafanya hivyo vitu na maamuzi yake. Lakini ipo kanuni ya kuheshimu na utaratibu. Kama utaambiwa timu uleta ataleta. Sasa kama timu aleti yeye, pengine kuna sehemu yupo mwenyewe anajua yeye kwenda kwake kwenda kujiunga na klabu yake. Sasa mimi siwezi nikamzungumzia kumkataa maandishi yake au maneno yake anayezungumza au kama kuna barua kapeleka TFF, siwezi nikambishia zaidi na maneno yake kiongozi wao anayezungumza.
Anasema anataka pointi 3 na magoli 3 kama vile Zamalek alivyopewa dhidi ya Al Ahly.
Anasema hivyo kiongozi gani kwanza?
Young Africans, baadhi ya mashabiki
Nani? Sasa mashabiki kiongozi, ukiniambia mashabiki mimi ndo hayo kama tunasema sisi Simba wanasema mchezaji hakucheza vizuri. Mimi nataka uzungumzie kanuni, kiongozi gani alozungumza? Ndio tumnukuu na maneno yake anayezungumza.
watendaji wa Young Africans wamesema anataka alama 3 si vinginevyo.
Ni nani sasa ndugu yangu?
Chini ya Engineer Hersi kamati yao. Na barua kaandika vipi?
Sababu kuna barua nipelekwa pa TFF pale, onekana yule wakili wao mwenyewe kwanza wamtambui. Sasa ukinizungumzia swala huyo bwana atashindwa kulielewa.
Wakili ni nani yule?
Eh?
Wakili wao ni nani?
Wewe jana michezo ulisikiliza?
Nimesikiliza.
Sasa kama ulisikiliza unauliza mimi kitu gani tena sasa?
Sasa umesema hamtambui. Wewe umesema hamtambui Shabibu.
Mzee Habibu, swali la mwisho kuelekea mchezo ujao wa NBC Premier League, mnyama Simba dhidi ya Dodoma Jiji, kukosekana kwa mlinda mlango namba 1 Musa Pimpin Kamara, ili halitaathiri kuelekea katika mchezo unaokuja?
Eh. Swala hili taasili sababu tupo magolikipa wengine wapo.
Tupo magolikipa wengine wapo.
Wapo watacheza na atafanya kitu alicho sahihi na kazi yake aliyoajiliwa. Sisi katika swala hilo hakuna sababu kila klabu ina wachezaji wa magolikipa watatu. Sisi tunaye golikipa mwingine atapangwa na atacheza, atakuwa ni vizuri tu zaidi.
Alisalimu atahimili mikiki mikiki.
Asihimili sababu nini na kazi yake, mbona mazoezini mambo haya anayapata? Kwanza paka Simba wanamsajili, kuna sehemu walimuona yule mtu anatumika, ndio Simba wakamchukua wakamleta maeneo yale pale Simba kama asaidie. Sisi mimi sina mashaka naye kabisa.
Okay, shukrani sana mzee Habibu kwa wasaa wako na maoni yako kwa ujumla.
Hauna shaka ndugu yangu?
Hapa hata sina shaka.
Wewe sio na wasiwasi ndugu yangu, pointi tatu kwa tunazipata Dodoma ndio tunarudi nazo hapo bila wasiwasi.
Lakini Dodoma anakuwa na kaza dhidi ya mnyama.
Ah. Unajua siku zote mtoto mdogo ukimwona babake lazima utoke mbio kumkimbilia ule mfuko uonekane una adabu. Sasa ile maneno yake anayozungumza kumjulisha babake, ja, mimi baba nipo huku mtoto wako. Sisi maneno yake hatujali.
Amjali.
Pointi tatu tunachukua kwake tunaleta. Kama kipindi kile nilichokuambia hatuna wasiwasi, tunaenda kumpiga nyuki na mwenyewe ulipata habari na tukakunguta kwetu tukarudi. Si hatuna wasiwasi na jambo hilo.